Bwana, mambo vipi shabiki wa Baba Ivan Supply, shabiki wa Voice ya Mtaa, au sio? Leo kwenye Voice ya Mtaa bwana, tuna mastori kibao ambayo ana trend ya wasanii wapya Singeli. Ya, ili usipitwe na mastori kila siku. Cha kufanya hebu subscribe account yetu hapo Baba Ivan Supply, na kama wanetu wa TikTok hapo, waende mkatufollow pale Baba Ivan Supply. Ya, leo nawaletea update kali.
We masela Baba Ivani, Baba Ivani huyu kweli kiboko. We wanangu Baba Ivani, Baba Ivani huyu kweli wa moto. We masela Baba Ivani, Baba Ivani huyu kweli kiboko.
Wanangu na goma langu kitani mnalijua, goma nimetoa juzi tayari linasumbua. Aliye supply by Ivani supply, goma so bongo linapigwa hadi Ulaya. Jamani by Ivani huyo kweli wa moto, masela by Ivani huyo kweli kiboko. Jamani by Ivani huyo kweli wa moto, masela by Ivani huyo kweli.
Ya, leo nawaletea update kali kutoka kwa wasanii wetu wa Singeli, mastaa wanao trend, au sio? Bwana, leo sasa nina update moja kali sana kutoka kwa Buda Zoni, au sio? Bwana Buda Zoni bwana analalamika sana kwenye akaunti zake, peji zake zote anaposti kwa mara nyingine tena Meja Kunta, Meja Pengo Power. Bwana Meja Kunta bwana anamwibia tena nyimbo yake ya Mateso. Bwana, kama hujui sasa leo nataka nikujuze. Nakwambia kwa mara nyingine tena nikimaanisha kuwa mara ya kwanza Buda Zoni aliimba nyimbo ya Demu Wangu. Najua wewe hujui hiyo, aliperform kwenye show live, au sio bwana? Meja Kunta ile ngoma akaisikia kwa sababu iliitika sana na watu, au sio, kwenye ile show ile. Meja Kunta alivyoisikia ile ngoma akaenda akaibamiza yeye na mabantu, au sio? Na goma likaenda likafanya vizuri sana mtaani. Buda Zoni kwa kuwa alikuwa hana uwezo kwa sauti, yani kwa kufikia ngazi za juu, ikabidi kuwa awe mnyonge nini na ngoma ikaenda. Sasa kwa mara nyingine tena inaonekana Buda Zoni analalamika nyimbo yake ya Mateso ambayo ina trend show live, ina trend na yenyewe, ambayo nyimbo ya Mateso ambayo aliitoa katika albamu yake iliyopita ile ya Vitamini C. Meja Kunta tena anaimba tena kwenye show live, anaiperform. Ikumbuke mara ya kwanza nao aliibaga ile nyimbo ya Demu Wangu ya Buda Zoni hivyo hivyo. Sasa hivi tena anaichukua tena. Bwana, Buda Zoni analalamika sana, na kama wewe kweli shabiki na mziki wa Singeli, au sio bwana? Hii imekaaje kwa ulivyosikiliza mkasa, au sio bwana? Kwa hiyo inaonekana Meja Kunta ana uwezo wa kufikiri, ana idea mpya au imekaaje kaaje? Bwana, wewe si shabiki wa Buda Zoni, wewe si shabiki wa Meja Kunta, wewe si shabiki wa Baba Ivan Supply, shabiki wa Voice ya Mtaa na mziki mzuri, au sio bwana? Weka hapo komenti yako kuhusiana na mchakato wa Buda Zoni na Meja Kunta. Ya kubwa kuliko tunarudi tena kwa mwenetu Kidene Fighter. Bwana, Kidene Fighter sasa hivi pia naye huyo huyo Kidene Fighter kaanza mgogoro naye kugombana na Meja Kunta baada tu ya kutoa ile ngoma yake katika albamu yake, au sio? Albamu yake ya mwaka jana ile. Ukatokea utata ile King'ang'anizi, ile ngoma ya Meja Kunta na Kidene, ile ngoma ya King'ang'anizi, utata kwenye kushuti, utata ugomvi ukawa mkubwa. Yote tisa na kuja kuona kwenye albamu mpya ya Kidene anakuja kuiachia tena mwaka huu Januari tarehe 25. Nimeona kuwa Kidene pia ana ngoma ambayo track namba ngapi sijui ile, naye kamkanyagia Meja Kunta vibaya, yani kuwa blaza nini ile anatumia wa madogo janja hawasupport, anakandamiza nini bwana, kitu hii inakaje kaje kwa Meja Kunta sasa? Mbona amekuwa kagumzo sana sasa hivi kugombana na madogo zake eh? Kwa sababu ikashaenda, au sio bwana? Kwa hiyo hata akikuibia akifanya jambo nini, kwa watu wengine huwezi kuwa na sauti ya kumzidi Meja Kunta bwana. Ya, wewe utaacha komenti yako hapo kuhusiana na mkasa mzima Meja Kunta. Pia Kidene nilikudokezea kuwa anaachia albamu. Ya, albamu yake anaachia ni albamu imeshiba kinoma. Usisahau kufuatilia ni Voice ya Mtaa, usisahau kumfuatilia Baba Ivan Supplier, utajionea vitu vikali vya wasanii wa Singeli vinavyotrend, au sio bwana? 226 katika wakali wako wa mziki wa Singeli. 226 katika wakali wako wa mziki wa Singeli nakupa na huyu hapa muongeze. Anaitwa Snake Voice. Bwana, huyu Snake Voice bwana, sijui nikwambieje yani. Ana goma ambalo linasumbua sana. Linasumbua sana. Goma linaitwa Msela Sadari. Sina mengi ya kuongea kuhusiana na Msela Voice, ila na kuachia goma, lipe sikio, sikiliza goma hilo hapo la Msela Sadari. Alafu tena taacha komenti yako hapa kuhusiana na Nani Snake Voice, kwa sababu anakuja moto sana.
Baba Ivan Supply Kismart.
Baita keyboard.
Ah, eh, eh.
Harry.
Kana chansera sadari kisasi na mari ari yangu mpaka ntoke ndonire akapagawa na wenye magari ya jumba kifahari akanifanya sela numie. Kana chansera sadari kisasi na mari ari yangu mpaka ntoke ndonire akapagawa na wenye magari ya jumba kifahari akanifanya sela numie. Lakini mwambie mimi nampenda kichizi, toka ameondoka ameniachia majozi, moyoni kwangu mi yupo yeye mapenzi, mimi nampenda kumsahau siwezi. Lakini mwambie mimi nampenda kichizi, toka ameondoka ameniachia majozi, moyoni kwangu mi yupo yeye mapenzi, mimi nampenda kumsahau siwezi. Tatizo mazo.